Inabidi tufanyeje? Inabidi tuendeni nyumbani. Sawa, tukaenda pale mpaka nyumbani kwake nini, karibishwa ama wageni vile, tukala chakula nini, tukala, tukalala pale. Asubuhi kumepambazuka. Yaani mzee, sisi inabidi tuombe Mungu. Hapa sasa hivi mko karibu, lakini japo mtatembea kidogo kilomita kama sio 1000.
Umbali.
Ni mbali, umbali kilomita hizo.
Kwa mguu sasa.
Kwa mguu sasa inabidi sasa, si unajua kwenye utafutaji lazima ukuwe na changamoto. Via fresh. Sababu hapo nauli mpaka hapo sasa kutoka hapo ni shilingi elfu ngapi? 7,000. Na maana kama ni kutoka Handeni kwenda nani, kwenda wapi huku, wapi hapa kupita Korogwe hapa sijui anapita Michungwani. Inabidi sisi tuende mdogo mdogo mdogo. Bahati nzuri kuna gari moja likatokea ambalo la Handeni. Akawa dereva anatufahamu, vipi bwana? Hapana fresh. Wapi nyie? Basi tunakaa sehemu fulani bwana, alafu ndio hivyo. Ambia fresh, twendeni. Bana tukapata kidogo. Tukaelekea babu mpaka cha hapo njia panda. Tulivyoelekea mpaka hapo njia panda tukashushwa. Lakini sasa hapo njia panda kidogo kunakuwa na unafuu kidogo, ni karibu. Inabidi sasa tuenzetu pale mpaka njia panda pale, tulipofika pale. Tukafika sasa ile sehemu sasa, kile kijiji sasa tulipofika pale. Sasa tumuulizie yule mzee. Kwamba mzee tunampata pataje? Sinajua tena masela, huwezi kuulizia mzee, lazima uende pale kwenye vijio vya wahuni ili uulizie kwamba huyu mtu nampata pataje. Tukaenda pale kwenye vijiwe pale, bwana vipi fresh, bwana nakuaje bwana fresh. Mambo vipi wazee fresh. Wazee wapi? Basi tumetokea zetu Handeni hapo. Handeni Kwema lakini basi kwema, lakini siku na mzee ndugu yetu mmoja hivi tutamuulizia kitambo sana hatujamuona mzee wetu. Sasa lakini sasa hivi kwake fahamu sasa mzee anakaa sehemu gani? Wewe mzee mbona tunamfahamu, mbona ni mtu maarufu sana hapa kwetu. Ndeni sehemu fulani mtamkuta mzee. Ambia sawa. Tukaenda bwana, tukaenda tuliofika. Tukauliza bwana. Sisi tumekuja hapa tunamtafuta mzee mmoja hivi anaitwa fulani hivi. Sijui atakuwepo hapa. Sasa mzee huyo alikuwepo lakini kahama. Unaona mlima ule kule ule? Ndio alipo. Sehemu ambapo alipo. Sawa. Baba ya sasa. Mzee tumechoka lakini sasa inabidi tuelekee, lakini ndio hivyo tunajua. Tukishafika pale tunaweza kupumzika nini? Mambo yote tutafanya kesho. Ndio fresh tukaenda pale. Bahati nzuri bana mzee tukamkuta na alikuwa anataka atoke. Bana vipi mzee? Safi. Vipi vijana? Safi. Kwema ambia kwema. Kwema ambia kwema. Mzee sisi tumekuja bana kwako. Tunajua toka jana tulikuwepo njiani sasa kwa sababu kwa hatupajui. Ikabidi tuulizie ulizie tukapata Msomalia mwema pale akaenda kwake pale kwenda kulala. Lakini sasa mwisho wa siku tukaamua tupige mdogo mdogo mpaka pa kwako tumefika. Sio mpaka karibuni. Sasa lakini vipi mzee alikuwa mimi mwenyewe nilikuwa nataka kwa naelekea zangu kijiweni huko kwanza. Si unajua huko ni shamba, lazima uende sehemu za watu wengi kidogo hapo hata changamoto kidogo. Ndio sawa mzee, sawa. Lakini sisi tumekuja kwako. Basi haina shida. Njoni. Akatuelekeza pale sehemu, akatugea sehemu nzuri pale. Anambia bana tulieni kwanza hapo. Mimi mwenyewe fanyaje? Niende huko kwanza nikachukue nini? Nazagazaga kwanza ya home hapo. Ndio bana mzee poa.
Alimkuta mzee na familia yake.
Na familia yake. Ndio sawa. Tulia pale. Tulipotulia pale nini? Oh, Mali, kama unaingia ingia, usijaze jau hapo. Unajua watu hapa. Kaambia fresh mzee. Vipi lakini? Safi. Tukamsubiria pale mzee, kaenda zake kijiweni huko akatulia nini. Ali njoo fungulie jamaa. Tukatulia pale. Tulivyomsubiria. Mzee akaja. Alivyokuja
Baada dakika ngapi pale? Baada dakika kama ngapi?
Alivyokuja mzee tukamuelezea.
Mm.
Dakika.
Ah, vipi vijana sasa bana mzee, sisi tumekuja hapa. Lakini sasa sisi tumekuja kwa ajili ya moja mbili. Kwa hiyo mzee ndio hivyo. Kwa hiyo tutafanyaje? Kwanza cha kwanza mzee akacheka kwanza. Najua vijana wangu mmepata tabu sana kunitafuta, najua mmeteseka sana, mmetembea kwa mguu kwa muda mrefu sana. Mshakula lakini mbia mzee sawa, sisi tushakula. Sipo hiyo. Sasa hizo kazi zenu mnazotaka kufanya nafanya kwa muda. Inabidi mtulie. Mzee kwa muda gani? Anasema kwamba siku ya leo haiwezi kufanya.
Yaani hicho mlichokifuata. Yeye alikuwa kashajua au mlimwambia bwana?
Hatujamwambia. Ila yeye sasa sielewi hicho kitu yeye alikwambia yeye kagundua vipi. Sasa hiyo mission mnayotaka kufanya leo haiwezi kufanyika. Subirini kesho kutwa. Sababu leo na kesho haiwezi kufanyika. Maana leo ni Alhamisi, kesho Ijumaa. Na vile Jumamosi tulifanya hiyo mission.
Yaani siku ya Alhamisi na Ijumaa hawezi kufanya hizo kazi. Alitoa sababu au hakutoa sababu?
Hakutoa sababu. Tukamwambia sawa mzee. Tukalala pale, asubuhi kumepambazuka nini, tukaamka. Tulivyoamka pale tukachukua maji tunanawa uso nini, wengine tukanawa miguu. Tukamwona mzee anaelekea shamba. Baba vipi, tuelekee naye mzee, tuelekee naye.
Wewe na yule yule jamaa.
Yule jamaa, yule yule jamaa yule. Tukaelekea. Tulivyoelekea pale baba tukafika pale pap. Tulipofika pale shamba tukamkuta mzee, tunani pale mzee vipi? Ngoja kwanza mimi safisha kidogo hapo kwenye migomba pale. Ambia mzee, ngoja tusaidie tu. Kusafisha tu.
Kwenye migomba yake sasa.
Ngoja tukusaidie tu mzee. Sio tufanye mwenyewe wakati vijana tupo. Inabidi tufanye.
Ndio.
Hivyo kuwepo kwa tunamsaidia mzee. Tukamsaidia saidia pale nini kusafisha safisha migomba. Tuseme kwamba kuipalilia yani ile migomba pale. Wewe ujue kakaa chini. Akamwambia bana sawa vijana wangu mko vyema kweli na mna uchungu kweli. Mwisho wa siku pale tukatulia pale, tukakaa pale tukatulia nini. Akaambia turudi nyumbani, tukarudi. Turudi nyumbani pale. Vipi? Fresh. Tusubirieni kesho. Asubuhi saa 10 ile kafika ile. Fika saa 10 ile. Mbona bana mimi naelekea zangu kitaa, vipi tunaelekea? Ambia mzee paa sawa tuende zetu na sisi kidogo tukajue mji kidogo kwa sababu tuna mwenyeji. Ya poa tuendeni. Tukaenda pale kwanza, tulipofika pale kuna kijiwe fulani. Si unajua vijiwe vya wazee ni vijiwe vya kahawa kahawa nini. Lakini sisi vijana lazima hawezi kukaa kwenye kijiwe cha kahawa. Si unajua pale kwa wazee lazima changamoto ziwe nyingi nini. Mzee kama uko kama pale wenyewe anakunywa kasi, tuko zetu pembeni kama hivi tumetulia tu. Unajua msele Tuko sisi wenyewe kwa sababu tunajua tena ukiwa mgeni afu ukiwa mgeni afu mwenyeji wako ni mzee, lazima mambo yake anaenda pale kwa wazee wenzie.
Peke yenu tu.
Ukiweza nayo unaenda pale kwa wazee. Huwezi Unajitenga kidogo.
Unajitenga kidogo.
Kasi yenyewe tumetulia sasa pale tunapiga piga story nini. Tunasubiria kesho sasa tufanye nini kazi. Bana tukaondoka pale. Tuliondoka pale tukatulia nini. Tukafika nyumbani tukalala. Asubuhi yake mzee akatuambia bana, sasa leo ni siku ya kazi. Sasa tutende shamba. Tukamwambia sawa. Tuje twende shamba. Tulipofika shamba kwanza. Maana zoezi la leo hapa sio kusafisha migomba. Zoezi la leo ni kukata ndizi.
Ndio.
Tulivyoenda pale shamba pale kwamba kazi ya leo ni kutoa nani, kutoa ndizi. Mzee tukakatakata zile ndizi pale. Tumekata zile ndizi, tumezikata, tumezikata, tumezikata. Kata ndizi sana, tumezikata nyingi sana. Unaona? Tumezikata nyingi sana zile ndizi. Tulivyozikata zile ndizi. Tulivyozikata zile ndizi tumezikata nyingi sana. Mwisho wa siku pale sasa mzee vipi? Tumechoka sasa. Tumechoka eh? Ah, sio mbaya. Leo mmefanya kazi kubwa sana. Twendeni nyumbani. Sawa. Tulienda nyumbani pale. Ogeni kwanza. Maana mikono inakuwa imejaa utomvu, si unajua tena.
Tulipofika pale tukaenda nyumbani pale. Tukatulia nini? Tukala chakula nini? Tukakaa tumepumzika. Kafika saa 10. Bana vipi vijana? Mbia sawa mzee, safi tu. Sasa mimi nataka nielekee kijiweni. Lakini kuna kazi nataka niwape. Ya sawa. Kwa tunaelekea, yule mzee anaelekea zake kijiweni huko, akamwambia siku kuna chakula fulani hiki hapa. Afu abugala. Mali kavugala. Tulivyotugea chakula pale nini? Akamwambia bana, kuna chakula hiki hapa hiki. Mkipeleke shamba. Unaona? Mkipeleke shamba. Mali buganono mlango haya. Mkipeleke shamba hicho chakula. Ndio sawa. Sasa shamba tunapelekea kina nani?
Yaani hapa chakula afu mkipeleke tu shamba na hakuna watu huko shamba.
Hapo chakula chenyewe sio kidogo. Sababu kwa sababu kila mtu kashika ndoo ya chakula.
Ni chakula gani?
Makande. Kwa makande yamewekwa, yani maharage yake ya kuhesabu yani.
Maharage machache.
Machache. Bia sawa, ngoja tuende. Tukaenda mpaka shamba. Tulipofika shamba bwana, tulivyoweka chakula sasa tunabidi tusubiria watu sasa tuwaone. Bwana tumekaa pale mpaka sasa tulikuwa tunaendelea na kazi ya ndizi. Sasa tunarudi kwenye zile ndoo tukaangalia kile chakula. Kwa vipi sisi kile chakula na sisi tufanye tutote kidogo kidogo tufanye tule kwa sababu njaa inauma. Mwisho wa siku tunaondoka pale. Tunaenda pale kwenye zile ndoo pale tukaangalia vile chakula maana ili tufanye tutote kidogo kidogo na sisi tufanyeje tule. Chakula kizuri tu. Kwamba ni makande ila yale maharage ndio ya kuhesabu yani. Bana mzee tulipofika pale kwenye ndoo, shangaa ndoo ya kwanza kuifunua hivi hamna kitu. Ala, chakula kimebebwa na nani? Ndoo ya pili kwenda pale kwenye ndoo ya pili kufunua hamna chakula. Baba ujue mtihani huo, mtihani. Kwa tunaulizana sasa vipi? Kabidi pale kwa wasiwasi kabidi tuondoke. Kabidi tuondoke. Tulivyoondoka kwa tunamuuliza, kwa tumsubirie mzee. Tumsubirie yule mzee. So pale tulipeleka kile chakula pale.
Kikawa kimeliwa.
Kile chakula kimeliwa.
Lakini aliyekula
hatumjui.
Na hakukuwa na watu pale.
Hakukuwa na watu.
Hamkufunua iko chakula.
Na hatukufunua kile chakula, lakini kile chakula tulipotoka nacho kule nyumbani tulijua kama ni chakula vile. Unaona? Tulijua kwamba ni chakula. Tulijua kama ni chakula sababu kipindi tunatoka nacho chakula kabisa unakishika hivi cha moto. Tulipotoka pale kile chakula pale tulipotoka nacho pale, kaa tumetoka nacho pale. Vipi? Mimi sasa turudi nyumbani sasa kwa wasiwasi. Tuliporudi pale kwa wasiwasi nini?
Sasa ongeza sauti kidogo.
Huo tunarudi pale nyumbani pale kwa wasiwasi. Kuja kumuulizia yule mzee, vipi mzee? Chakula vipi, mbona hatuelewi? Akasema aisee, nyie msipaswe kujua kama chakula kishaliwa wenyewe ndio washakuja kula hicho chakula. Kwa hiyo si mliambiwa mpeleke chakula. Mshapeleka basi haina shida.
Mambo mengine hayawahusu.
Hayawahusu. Vipi lakini kazi imefanya? Ya sawa mzee, kazi tumefanya. Kazi tumefanya lakini hatujafanya kazi kama vile vijana. Kwa sababu gani niambia mzee? Kwa sababu pale sisi tulivyotoka pale. Tulivyotoka pale kwenda kuangalia msosi, Kwa kweli msosi kwa sababu watu wenyewe hatujawaona nini walivyokuja pale. Kwa mwisho wa siku ndio pale kuangalia msosi afu unakuta msosi hamna. Hapo tu kidogo tukapata na wasiwasi chakula kala nani. Unaona? Ndio hapo sasa sisi tukafanyaje? Tuondoke pale. Ili tukamuulizie mzee vipi. Wala hajifunga mlango. Tukamuulizie mzee vipi. Hii chakula vipi kimeliwa na nani? Akasema nanyewe msipaswe kujua. Ndio tulivyoondoka pale. Mzee akatuambia, mzee usijali. Nyie msiwaze wala nini. Nyie mshapeleka chakula, nimewatuma mpeleke chakula. Basi wenyewe washakuja kula, kwa hiyo msitake kujua. Sawa, haina shida mzee. Tukatulia pale bana sisi tukatulia, asubuhi kumepambazuka. Niambia sasa ni zoezi lingine. Ilikuwa muende kule mlima ule kule umeuona ule. Nendeni pale. Nitakaye kutana naye atakapoongea nyie fuateni hivyo hivyo.
Yaani mtu ambaye mtakutana naye huko kwenye huo mlima. Kile atakachokuwa nakiongea nyinyi mkifuatisha.
Mfuate hivyo hivyo. Ndio sawa. Tukaenda pale bwana. Cha kwanza tukaambiwa bwana vipi? Tukanyamaza kwanza sababu mtu hamuoni. Hamtaki kuniitikia lakini mbele yenu kuna njia, fuatieni hiyo njia.
Baada ya kukutana na huyo mtu.
Hatujamuona au yaani humuoni. Ila ni sauti tu ndio inakupeleka. Ndio sawa. Kasi tunafuatia sauti sasa. Tukaenda ile njia. Bana mshafika hiyo njia, tembeeni. Kulia kwenu angalieni. Kuna kitu gani kinawaita, nendeni hapo hapo. Tukawa tunaenda. Tulipofika pale katikati, kulia kuangalia, tukakuta, lakini sasa ni mlimani hiyo. Tukakuta nyumba fulani ya msonge, kama unahisi unaifahamu nahisi.
Msonge.
Ni nyumba fulani imezungushwa tu hivi, lakini haina nguzo yani. Unaona?
Nguzo ya katikati.
Katikati ya kushikia ile nyumba haina. Unaona? Kasi tulipofika pale, tuliambiwa ingieni ndani. Na mtoe nguo.
Na huyo mtu.
Na mtoe nguo za juu. Alafu mnyoe vipara. Hapo hapo wote mlipo. Kila mtu amnyoe mwenzake kipara. Mmoja mmoja lakini. Ndio sawa. Nikaanza mimi kunyolewa kipara. Nywele zako situpe. Shika kwenye mkono wa kushoto. Ndio sawa. Tukaingia pale. Nyoa. Kanyolewa nywele zangu, akachukua mkono wa kushoto. Nyoa mwenzangu akachukua nywele, akachukua mkono wa kushoto. Nguo zenu zitupe kwa nyuma, msije mkazitupa kwa mbele. Ndio sawa. Tukatupa zile nguo kinyuma. Tukatupa huko, yule mwenzangu naye akatupa huko. Tukaingia kule ndani. Sasa tulivyoingia kule ndani. Tulivyoingia kule ndani kule. Ile nyumba sio kipindi unaiangalia hivi unaona kama ni ndogo hivi. Lakini ile nyumba kuingia kule tukaona ile nyumba kama sema kama ukumbi yani. Mkubwa.
Ukumbi.
Kama ukumbi mkubwa sana.
Yaani sehemu pana.
Ni pana.
Baada ya kuingia tu, lakini kwa nje ni padogo.
Lakini sasa ile nyumba kuingia pale ndani, unakuta pale kuna mtu kakaa haongei. Pale kuna mtu kakaa haongei.
Ndani sasa ya huo ukumbi sasa.
Pale kuna mtu kakaa haongei. Alafu sasa yule mtu kakaa kajinamiza tu hivi, kasimama hivi. Ni mtu. Mwisho wa siku pale tukatulia pale, ile sauti ikatokea tena. Kati yenu hapo chagueni mnachotaka ni kitu gani? Bana sisi tunataka hiki na hiki na hiki.
Mlichagua nini nyie?
Kitu gani mnataka? Hiki na hiki ni kitu gani? Bana sasa sisi tunataka hela, maana maisha yetu sisi ni magumu mno.
Na hali yetu sisi ni ngumu mno. Mwisho wa siku ile sauti kule ikajibu, hamwezi kupata hela kwa sababu. Kwa sababu gani? Sehemu mliyotoka ni mbaya mno. Ni mbaya yetu, ni ubaya gani? Ubaya gani? Sehemu yetu kuna ubaya gani? Sema kuna vijana, kuna wazee wanachukia sana vijana, mkishapata wanachukia sana vijana. Anaona kijana akitoka kidogo tayari kuna baadhi ya wazee wanachukia sana,
Hawataki maendeleo ya vijana.
Hawataki maendeleo ya vijana. Na usione kila mtu pale alokuwa nacho pale kwamba kila mtu kwamba kakipata kirahisi. Wengine pale wanapata changamoto sana kali sana. Kwa hiyo kwa nyinyi ni vigumu mno kupata. Ndio kwa sababu gani? Cha kwanza hapo mlipo nyinyi hamna mtu wote ana kinga. Uongo kweli? Mzee ni kweli? Sasa sisi tunaongea ni ya mtu ambao ina maana sauti tu Hamuoni.
Mnaongea na sauti ambayo mtu hamuoni.
Ya sawa. Tutafanyaje sasa mpaka sisi tupate kile kitu? Na sisi hicho kitu ndio sisi kilichotoa safari kuja huku. Pia sawa. Mmepata tabu sana, mmetembea kwa mguu. Yaani usafiri wa kuungaunga, mkaja kwa mguu mpaka hapa.
Sauti inawaambia.
Huyu mtu kajuaje? Changamoto sana mlizopata nyingi sana mpaka mkaenda msikitini. Mlivyoenda msikitini nyinyi mkapata Msamaria mwema ndio alowafadhili. Lakini sasa angalieni nyuma yenu mnapotoka. Mmetoka mbali sana, lakini sasa angalieni nyuma yenu. Na mwisho wa siku mtakaporudi nyumbani mtaona kuna kitu ambacho mtakiona. Sawa. Lakini sasa kwa leo ingekuwa nyinyi mshaingia humo ndani, mlivyoingia humo ndani au watu wote ingekuwa wote wameshainua sura zao, ingekuwa wanawaulizia na walikuwa wanawapa na masharti. Lakini sasa wote wamesusa. Kwa hiyo kuna changamoto kali sana.
Sijaelewa hapo vizuri. Maana yake ni kwamba yani kama mngekuwa mnafanikiwa, wale watu waliokuwa wameinama mngeishia kudili nao wale wale, sauti isingedili nao.
Wale sauti singeisikia.
Kwa wale ndio wangewaambia kwamba mmefanikiwa hivi na hivi na hivi, na masharti wangewapa wale.
Masharti yote wangewapa wale.
Okay.
Lakini wote wamesusa. Kwa hiyo nyie rudini. Geukeni, geukeni wote kwa pamoja. Tena geukia mkono wa kulia. Na usije ukageuka kwamba upige kona hivi kama uko barabarani. Sawa, tukageuka. Tukaenda kwa mzee. Bana mzee, sisi tumeenda pale. Tulipofika pale tumefika pale sauti ile pale, sauti ikatuambia kwamba sisi tumeshindwa. Tumeshindwa kwa sababu gani? Ndio mzee sema eti kijijini kwetu tunapotoka sisi ni pabaya. Kwa hiyo hatuelewi mpaka sasa hivi tutafanyaje? Nauli hatuna. Kwa hiyo mzee, sisi tupige hata kazi tufanye ili tufanye tupate hata nauli. Akasema sawa, ngoja kwanza. Twende sehemu fulani tukafanye mpango. Twendeni. Twendeni kwanza sehemu fulani tukafanye mpango. Tukaenda bwana. Hiyo sehemu hapo tulipoenda pale. Hiyo sehemu bwana tukafanyeni mpango pale. Tukaenda sehemu moja hivi tukaenda bwana, akatugea nani mamiti mamiti kama haya papakeni mwilini. Mengine haya. Mengine haya fanyeni nini? Mengine mnywe. Siku hizi siku tatu. Sehemu ya ugenini tutafanyaje sasa? Kila siku ule chakula cha watu na mtu zako hujui kwamba anatoa wapi. Si ngumu mzee. Sehemu ya shishu tusijui. Kwa hiyo baba asajua nini Sasa leo tufanye tuoge au maji afu asubuhi tu Tutoke zetu kijiweni tukatafute issue.
Mm.
Ambia sawa sawa.
Mm.
Unajua tena kwenye changamoto lazima ziwe changamoto nyingi nini.
Mm.
Hebu tutoke pale. Tulipotoka pale.
Mm.
Bana mzee vipi? Ah, fresh.
Mm.
Mzee sasa inabidi leo tuelekeze tukijiweni huko tukatafute kidogo riziki. Ah, kwa sababu gani? Mzee sasa mzee kukaa tu hivi hivi bila kazi ni mbaya sana.
Mm.
Sababu mzee ajua sasa hivi hapa tunakula chakula kama hivi. Lakini mzee na familia yako waliokuwa nao afu tukakuongezea majukumu itakuwa ni ngumu. Sababu
Hizo dawa mnaendelea kuzifanya hapo mdogo mdogo taratibu sana.
mdogo mdogo taratibu. Sababu ndani ya siku 3.
Mm.
Kumwambia sawa.
Mm.
Tukaenda zetu kijiweni kweli pale. Bahati nzuri bwana.
Mm.
Bwana vipi? Safi. Bwana sisi tunafanya tutafuta kazi bwana. Tukapewa kazi. Ndio bwana twendeni huko. Tukapelekwa shamba.
Mm.
Bwana mimi hapa nina kazi lakini kazi yangu mimi ni kupiga piga wigo.
Mm.
Kwa hiyo tupige wigo shilingi ngapi? Ah, mimi nalipa kwa kutu. Kwa kutu analipa shilingi 10,000. Bwana sawa. Bwana baba tupambane. Mzee tuomba panga. Hilo hapo. Na wewe mwenzako hilo hapo. Anapoa tukapambana pale tukapambana mpaka jioni ile saa 12 tukapata 20,000.
Mm. Mm.
Mzee ujue leo tumepata pata hela ujue. Kwa hiyo zote tusiziweke mfukoni, tumpelekee mzee.
Mm. Mm.
Ndio sawa.
Mm.
Tukaenda pale. Mzee. Mzee tumeenda kupambana huko.
Mm.
Lakini tumepata hii hela hii hapa hii.
Mm.
Sasa na nyinyi inabidi mpaki na hela kidogo hata za sigara. Mbia sawa mzee, lakini pamoja na hivyo lakini ngoja tuote hela baki. Sasa sikilizeni. 10,000 nipeni 10,000 kwa nini 5,000 5. Mbia hapana mzee. Basi sasa tufanye hivi. Wewe chukua 15,000, sisi tuchukue 5,000 tugawane 2,500 2,500. Mbia haina shida.
Mm.
Tukachukua ile 10,000 nani.
Mlikuwa na moyo mnanyenyekea.
Si lazima unyenyekee ili ufanye ufanikiwe upate manufaa kilichokuleta.
Ufanikiwe. Hata kuonea na huruma kidogo.
Kamwambia sawa. Siku ya pili ile pale. Sasa mzee vipi leo tunakula kwanza au tunaelekea changamoto tena? Baba tuelekee kwanza jobu. Tukaenda tena. Mzee asubuhi kumepambazuka mzee. Sina bichi tuelekee kule tukamalizia ile kazi ya watu. Tulipopata pale vipi vijana safi. Safi ya fresh. Niambie sisi tumekuja kumalizia nini? Tumalizie pale.
Mm.
Njia sawa, chukueni mapanga, tukaenda pale. Tukapambana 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 tukapambana. Siku 12 pale tukaondoka pale.
Mm.
Mzee vipi? Vipi? Tushaua pale. Sawa. Tukachukua tena 20,000. Maana analipa kwa kutu, halipi kwa siku.
Mm.
Ila kwa kutu yenyewe anaangalia na kazi inayofanyika.
Mm.
Ndio sawa. Natugia hela ile pale 20,000. Ndio sasa mzangu 20 leo mzee tusimpeleke ili ishuki uma tuwe na nauli kidogo. Pia sawa. Tukaenda pale mzee. Kwa ile kazi lakini kuna 5,000 hapo. Ndio hiyo baki nayo vijana wangu. Ambia mzee hapana. Tukamgea ile. Tukamgea ile hela.
Mm.
Tulivyomgea ile hela bana. Mwisho wa siku pale asubuhi yake siku ya tatu sasa.
Mm.
Tukamalizia. Tukamwambia rudini tena. Sawa, tukarudi pale ile sehemu, tukarudi tukaenda pale. Tulivyofika tena tulivyotoka pale nyumbani kwanza kwa pale kwa baba.
Mm.
Tukaelekea tena kule kule mlimani. Akatugea na maji.
Babu aliwapa maji. Mm.
Ndio haya maji kwanza, haya maji haya. Mkishafika mkajaribuni kunawa uso kabisa ili ambacho kile kitu ambacho hukioni utaenda kukiona.
Mm.
Ndio sawa. Tuka nani pale tulivyomna yale maji, baadhi ya maji mengine tukashika kwenye mkono. Kila mtu ana maji kama nusu lita hivi.
Mm.
Tukashika, tukaenda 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 tukaenda. Mwisho wa siku tukafika tena njia panda.
Mm.
Tukamwambia sasa hizi, tukanyamaza.
Tena ni sauti ya mbibi.
Mnamuona bibi?
Hatumuoni, lakini sauti hivi ya mzee na kijana si inajulikana.
Inajulikana.
Jamani, na leo tena mmekuja. Fuateni maelekezo yangu. Leo